Habari za muda huu mtazamaji wa NEC Online TV, ni kukaribishe katika kipindi hiki cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha yale yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti yaliyotufikia hapa NEC Online TV. Kukufahamisha kipindi hiki au kukufahamisha yale yaliyojiri katika magazeti ya leo, basi mimi naitwa Hussein Makame. Karibu sana mtazamaji wa NEC Online TV. Kama utakumbuka vizuri, katika kipindi kilichopita tulizungumzia ni nini Tume ya Taifa ya Uchaguzi na imetokea wapi, lakini leo tutakufahamisha machache kuhusiana na majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Je, unayafahamu majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi? Baadhi ya majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, la kwanza ni kusimamia na kuratibu uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani kwa Tanzania bara. Jukumu lingine ni kusimamia, kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani kwa Tanzania bara. Jukumu la tatu ni kuchunguza mipaka na kuigawa Jamhuri ya Muungano katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya uchaguzi wa wabunge. Hayo ni baadhi tu ya majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tutakufahamisha kadri siku zinavyokwenda kuhusiana na majukumu mengine ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Karibu sana. Na mtazamaji wa NEC Online TV, karibu sasa ni kupitisha katika vichwa vya habari vilivyojiri katika kurasa za mbele za magazeti yaliyotufikia hapa NEC Online TV, vile vile na kurasa za nyuma za magazeti haya. Nianze kulikamata gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Kwa siku ya leo linaongozwa na habari inayosema muungano wazidi kuimarika, bunge laelezwa hoja 4 zilizomalizwa, SMZ yapata gawio la bilioni 52 misaada ya kibajeti. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Habari Leo ambalo leo ni kwa ajili ya Afrika Mashariki. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo kuna habari za michezo na burudani. Nabi asema kazi haijaisha, ni habari ikimnukuu kocha mkuu wa Yanga. Hii ni habari katika ukurasa wa mwisho gazeti hili la Habari Leo. Kwa upande wa gazeti la Uhuru, katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari inayosema kibano chaja wanaotumia mifuko plastiki, ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Uhuru. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Uhuru kuna habari za michezo na burudani ikisema Rivers itapotea hivi kwa Mkapa, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho, na nyingine ikisema Robertinho apewa mchongo kuiua Wydad, ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti la Uhuru. Twende kwenye gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele, waziri aagiza uchunguzi madhara kuhusu energy, ni habari ikiandikwa na ikipamba ukurasa huu wa mbele gazeti la Nipashe. Kwa upande wa gazeti la Nipashe habari za michezo, kuna habari ikisema Yanga sasa ya utaka ubingwa wa shirikisho, ni habari ikipamba gazeti hili kwa upande wa habari za michezo na burudani. Kwa upande wa gazeti la Zanzibar Leo kutoka kule visiwani Zanzibar, Dr. Mwinyi azindua Kilimanjaro 8, ni habari ikiandikwa kutoka huko visiwani Zanzibar ikiambatana na habari picha ikionyesha boti hiyo ya Kilimanjaro 8. Kwa upande wa gazeti la Mwananchi nalo linaongozwa na habari inayosema Lema afichua suluhu kina Mdee Chadema, ni habari ikipamba ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Kwa upande wa gazeti la Mwana Sport ambalo linaandika habari za michezo na burudani, ikiandikwa hapa ikimnukuu Mayele asema hapa bado, ataja wanaombeba, atoa ramani ya Rivers United, ni habari ikipamba gazeti hili la Mwana Sport. Na kuna habari nyingine inasema Robertinho apitisha jina la kiungo Simba. Hii ni habari ya michezo katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Mwana Sport. Na mtazamaji wa NEC Online TV, basi kufikia hapa niseme sina la ziada kutoka hapa magazetini leo. Mimi naitwa Hussein Makame, basi nikualike tena katika kipindi kingine kijacho. Kwa heri.